Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa carrymastory TV? Mbele ya kamera ni dada yetu bwana kuitwa Asha Boko. Dada yangu, kwanza heshima yako, lakini uko poa?
Namshukuru Mungu na wewe pia.
Ni mwema.
Namshukuru Mungu baba.
Kipenzi chako, rafiki yako, mfanyakazi mwenzako Shamsa Ford amebahatika kuingia kwenye maisha ya ndoa kwa mara nyingine tena. Hii kwako umeipokeaje, kwa sababu ni mtu wako wa karibu sana na unaishi naye maisha mengi?
Unajua ndoa ni jambo la heri. Ndoa ni jambo la heri. Kwa hiyo tunamshukuru ameingia kwenye ndoa, kwa sababu kuna wengine wanaogopa, wanasema kuna changamoto nyingi sio na nini. Lakini yeye ameweza. Ameamua kuvunja ukimya akaolewa.
Kavunja ukimya.
Ameolewa, ameamua kutulia nyumbani sasa. Maana ukishaolewa ujue sio tena mtu wa kurukaruka tena kwenye madisco. Ni mtu wa kuambiwa leo nenda, leo sitaki uende. Kwa hiyo ameamua leo, yeye ameamua kujifunga mwenyewe kwenye ndoa yake, basi tunamwombea kila la heri.
Hivi kuna watu ambao wamekuzunguka, wanawake wenzako ambao wanakuambia wanaogopa ndoa?
Wapo siku hizi watu wanaogopa ndoa. Unajua ndoa siku hizi zina changamoto nyingi.
Kwa jinsi unavyowasikia ni kwa nini?
Wanasema zina yani wenyewe wanasema zina changamoto, matatizo nini nini. Kwa hiyo wengine wanashindwa kuvumilia, lakini zamani wazazi wetu ndoa zilikuwa na changamoto, walipovumiliana mwisho wa siku mpaka wakafanana sura. Lakini sasa hivi tumekuwa waoga.
Wewe upo kwenye ndoa, unahisi hizo changamoto wanazozungumzia ni kweli zipo?
Changamoto zipo, kwani zisiwepo? Changamoto zipo, lakini kinachotakiwa tu uhimili vishindo.
Shamsa ni mtu wako wa karibu sana bwana, unafanya naye kazi muda mrefu. Tunaona bastola ile sasa sijui itaendelea kushikwa au mume ata
Itaendelea kwa sababu nimemkuta kwenye kazi na mwenyewe ni msanii na mwanamume ni msanii.
bastola.
Kwa hiyo wataendelea kupambana na kazi yao. Kwa hiyo bastola kama kawaida italindima kama kawaida.
Wanasema afande wa Bagamoyo.
Hatari, sio poa.
Hivi kwenye maisha ya kawaida najua mnazungumza na Shamsa vitu vingi sana. Kabla ya kuingia kwenye hili swala lake la ndoa, labda kuna vitu mlizungumza na kama mtu wake wa karibu, dada yake, ukajaribu kumshauri na nini? Kitu gani pengine ulimwambia kuhusu haya maisha yake mapya?
Kuhusu maisha yake mapya. Yeah, amesema mimi nataka kuolewa na mwenyewe ameridhia na wamekaa kwa muda, wamejuana na tabia inawezekana. Kwa hiyo ameamua aolewe, huwezi kuongea, utaongea nini wakati yeye ameshaamua kuolewa na kweli ndoa yake kama unavyoiona ndoa yake mpya, ndoa imetaradadi. Kinachotakiwa sasa avumilie, kwa sababu ndoa ni uvumilivu. Ndoa hamna lele mama, kwa sababu wewe umezaliwa kwenu na mwanamume kazaliwa na tabia ya kwao na wewe umezaliwa na tabia ya kwenu. Kwa hiyo pale mkikutana natakiwa mpambane wote kwa pamoja ili mradi muwe na tabia hii.
Kwenye kumbukumbu yako kuna labda tukio ambalo lishawahi kumtokea kwenye maisha yake ya awali alivyokuwa kwenye ndoa huko na mahusiano na nini, na akakukimbilia akakwambia dada yangu 1 2 3.
Kiukweli kipindi hicho Shamsa yuko kwenye ndoa yake, mimi nilikuwa sijamzoea kwa sana. Lakini sasa hivi yani ni mtu wangu wa karibu mno. Yaani lazima, yani hata atukae wiki lazima anicheki, mama vipi si hivyo.
Asha Boko bwana ni msanii wa comedy, lakini najua ana vitu vingi kwenye maisha ambavyo anavifanya na kukutana navyo. Hivi wasanii wa muziki hao Bongo Flava na nini huwa ni shabiki yao? Unawashabikia?
Wasanii wa Bongo Flava? Nawashabikia sababu sio Tanzania wenzangu.
Kuna ile kupenda ni moyo umependa, ni wimbo msanii fulani ukiusikia unasema
Yaani mimi kwa sasa hivi nyimbo zote naziona nzuri tu, ziko fresh. Ziko fresh.
Unaweza ukanitajia tatu ambazo unaziona ziko fresh.
Kiukweli hizi nyimbo zenyewe za sasa hivi ndugu yangu hizi, yani nikisema nizitaje zingine siwezi kuzitaja na zinani tu. Kuna nyimbo ile sasa hivi ile hani sema sasa watoto wa kiume sasa inabidi msiimbe. Ile na watoto wa kike peke yetu.
Unaweza tunakiki.
Sasa mtoto wa kiume utaenda kumkumbatia nani sasa?
Unasema kwa Asha Boko hani.
Sisi watoto wa kike ndio tena tukiimba tena hani tunatafuta ukuta pa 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 pa.
Hiyo ni hani bwana.
Wewe hata ukikutana na gogo. Wewe mtu umelikumbatia ukikuta, yani ukikuta maana si unapita barabarani unakuta nyimbo ndio ishaanza. Wewe unasikiliza.
Unapita mara hani.
Unatembea unasikilizia.
Hani.
Unasikilizia. Ikifika kwenye hani au umekimbilia gogo.
Hatari kweli kweli.
So
Nyingine. Nyingine.
Na kama mimi sijui nyimbo, mimi najua kusikiliza tu. Yaani nyimbo nyingi nazipenda, lakini kusikiliza ndio hiyo sasa katika kumbukumbu yangu ndio hiyo nimeikumbuka.
Sasa kama hivyo umeniambia hani, nyingine inapita pita.
Zingine sizikumbuki lakini nazipenda. Kuna nyimbo za Harmonize, kuna nyimbo za Diamond, kuna nyimbo za wasanii wengi tu. Huyu nani huyu sasa hivi mtu wa Diamond anafanya vizuri sana, nani sijui Mbosso yule
Kuna Mbosso, Lava Lava.
nahisi kitu kama hicho. Wako vizuri, wanaimba vizuri. Yaani watoto wengi wa Tanzania sasa hivi wengi yani wanajua kuimba. Yaani wanakimbizana.
Wanasema tasnia Bongo Flava imeamka sana kuliko tasnia yenu.
Yaani wanakimbizana. Na sisi tu Mungu atasaidia tutakuja huko.
Wewe upo kwenye tasnia hii miaka mingi bwana, sana sana sana. Ukiambiwa kilio chako Kwenye tasnia yenu na unatamani mabadiliko fulani yatokee, ni kitu gani ambacho unatamani kibadilike?
Mimi nishachoka kusema. Tunaomba Mungu.
Ushazungumza sana.
Nishazungumza sana. Tunaomba tu Mungu.
Sasa hivi ni kuomba tu Mungu.
Tunaomba Mungu tu atusimamie. Mambo yaende sawa basi. Ili tupate riziki na watoto kama tunapata riziki sasa hivi, lakini riziki zizidi. Riziki ziongezeke. Mbona wenzetu wasanii wanakuwa wanafanya vitu vizuri na riziki wanapata. Kwa hiyo na sisi Mwenyezi Mungu atasaidia, siku siku na sisi tutasimama.
Kuna mikopo ilikuja bwana ya wasanii hivi, Asha Boko ulienda kujaribu kuomba?
Wewe na mwili huu mimi nikatafuta mikopo saizi unatafutia pressure au unatafuta kuniua? Unataka watoto wangu niwaache?
Huitaki kabisa.
Nalipa nini? Naenda kutengeneza kitu gani mpaka nilipe? Wapo watu wenye akili zao walikuwa wataalamu, mtu anajua kutengeneza story, anajua ile anaichukua na budget. Unajua usikope kitu bila kujua kwamba unataka kufanya nini. Kopa kitu unajua kwa sababu kwamba huyu mimi niko kwenye movie na nishaye kutengeneza movie yangu na budget zake zinakuwa hivi hivi hivi. Mimi naweza nikataka kutengeneza movie nikakupa wewe milioni 10, kumbe sio hivyo. Mwisho wa siku mimi nafungwa ujue. Hapana.
Bwana sawa bwana, unafanya kazi kwa karibu na ndugu yako anaitwa Mwandedi, nashindwaga pacha wako Mwenedi. Yeah, ni mtu ambaye hakuwepo kwenye industry kwa miaka mingi sana, lakini mmekuja na mmekuwa na chemistry fulani hivi nzuri sana. Mnavyokuwa kwenye kazi yenu na mnavyokuwa mnashoot na nini, ni mtu wa aina gani Mwanedi? Na nashindwaga kumtaja.
Mwene yuko vizuri. Mwene yuko vizuri, tukifanya kazi mimi na yeye, yani lazima mtu mmoja hapo, mimi na yeye lazima mtu mmoja hapo acheke. Tunacheka kwanza, tunaambiana kausha bwana. Tufanye kazi. Tunafanya kila mtu anakausha pale, piga piga uso vizuri, weka sawa sawa, tunarudi kazini.
Na Shamsa vile vile.
Afu Shamsa Mbeya.
Hatari, lazima kudokolee kidogo.
We, toto Mbeya lile.
Lazima akupe mbili tatu.
Hey, so poa.
Za ndani anakuambia.
Amna. Toto Mbeya tu lile.
Haya bwana, tunakushukuru dada yangu. Naona umekuja kujumuika na ndugu yako, jambo lake tumuombee kwa Mungu liende.
Kabisa kabisa, alinipigia simu mama, bwana mimi ni hivi na hivi na hivi, nikamwambia mwanangu lazima nikushike mkono kwa sababu unakumbuka mimi nilivyoolewa mtu wa kwanza kuposti Shamsa. Mimi niliolewa Mlandizi. Shamsa kawasha gari kutoka Dar es Salaam mpaka Mlandizi. Sasa mimi kwa nini mimi yani nikose kuja kwenye shughuli yake mtu kama huyo? Amejitoa na moyo, ametoka hapa mpaka kunifuata mbali Mlandizi. Mnajua Mlandizi ni mbali eh? Ametoka si ndo nje ya mkoa, si ndo nje ya wilaya, si ndo nje ya nini, kanifuata. Watu kama hao wachache sana. Watu wengine mnachekeana chekeana tu mitaani, mkimalizana mmemalizana, lakini yeye katoka huku mpaka kule. Kuna mtu anaitwa Lamata katoka kwake mpaka Bagamoyo usiku kwenye harusi. Watu kama hao lazima uwaheshimu. Lazima uwaheshimu kwa sababu wao wanakuheshimu, mimi wanakiona mama mama, na mimi kwa hiyo lazima niwaheshimu. Nawachungia heshima yao, na kila watakapokopa na mimi nipo, labda bahati mbaya nimeumwa ndio nitashindwa kuhudhuria kwenye kitu chao.
Lakini wewe ukasema natoka Bagamoyo na kwenda.
Lakini jambo lolote wakiwa nalo basi mimi mama yao na kwa niko nao pamoja. Sasa sio wao peke yao, wako wengi tu. Labda nisialikwe.
Usipoalikwa hutokei.
Nisipoalikwa siwezi kuja.
Basi dada yangu bwana, Mwenyezi Mungu awajalie uzima na mapambano yaendelee.
Amina rabbil alamina, amina rabbil alamina. Tupo pamoja.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.